Viongozi wa Pwani wamekosoa matamshi ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua yaliyowataka watalii kuepuka kutembelea Kenya, wakisema yanaweza kuathiri uchumi na sekta ya utalii.
There was a time we were called that we were not shareholders, and now, on issues that happened in a very, very isolated way, you're asking that one of the major sources of income for this particular region and for the country in general to be denied, and that is an element of tourism, is a very, very saddening. But mine is just to say a big thank you and congratulations to the members of parliament and the senators to actually did what they did.
Wakiongozwa na waziri wa madini Ali Hassan Joho, viongozi hao walisema Pwani itaendelea kushirikiana na serikali katika juhudi za kufufua uchumi na kuvutia uwekezaji.
And therefore we want to caution him. Safari hii asitujaribu. Kama yeye anajua kuchocha, hata sisi tunajua kuchocha. We know how to chocha and we can chocha. Finally, I want to say that we want to thank the team that came from Nairobi, led by the PSs, Belio and Raymond and Dagar and Jacobs, to have had a discussion on our security generally, to ensure tuna usalama katika jimbo hili.
Waziri wa michezo Salim Mvurya alisisitiza kuwa viongozi wa Pwani wanaendelea kumuunga mkono Rais William Ruto na kuwataka Wakenya kupuuza kauli zinazoweza kugawa taifa.
Our support for Dr. William Samoei Ruto for 2027, because we have seen that this is a president who has an agenda for Kenya. He has an agenda for the coast region.
Naye gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir alisema matamshi hayo yanaweza kudhoofisha juhudi za kukuza utalii na kuvutia wawekezaji katika eneo la Pwani.
People don't talk about issues that are going to be affecting their regions, but then, when you come up with issues that are so hatred in nature that by killing the economy.
Pwani. Sisi nataka kumwambia Gachagua, kama wewe siasa yako umeibase na hiyo kupenda kwenu mpaka kahawa na chai iuzwe, lakini wapwani wasipate utalii, vijana wetu wafutwe kazi, halafu wanataka kuzunguka hii pwani, wewe tafuta biashara nyingine, kwa sababu sisi kama viongozi hatutaruhusu. Sisi tunategemea utalii, sisi tunategemea uchumi wa wawekezaji.
Nikiripotia runinga ya Al-Haajar.